My YouTube channel name.
Kila wakati, make sure when you wake up in the morning, the first thing to do, you give thanks to God.
DMK Favoured.
Mwambie Mungu, Mungu asanti. Mwambie Mungu ni asanti. Asanti kwa kuniwezesha, kwa kunipa nguvu kuamka asubuhi ya leo. Si jambo la kawaida. Niko mzima, siko mgonjwa hata kidogo. Naguza, unajiguza hivyo, unaona ya kwamba uko mzima. Unaambia God, thank you Lord. Si kwa uwezo wangu, si kwa nguvu zangu. It's because of you God, thank you, asante. Sio kutoka kwa blanketi unapiganisha blanketi kwa kama mwizi ambaye anafukuzwa. Hapana. Inuka, ona mwangaza, ambia Mungu ni asante kwa kunipeleka kwa siku nyingine. Ndiposa Mungu pia na yeye akakutengenezea njia yako unapotoka kwenda kutafuta katika shughuli zako. Ukimkumbuka Mungu katika mambo yako, ukimkumbuka Mungu katika njia zako, naye atakukumbuka katika kila jambo ambalo unalitenda. Nataka kukuambia kwamba ukitoka kwa nyumba ukiwa umemwambia Mungu akuongoze katika njia zako, Mungu sio mwanadamu, lazima atakuongoza katika njia zako. Lazima atatengeneza njia popote ambapo unapoenda kupita. Lazima atatuma angels wake wakakulinde katika kila njia ambayo unapitia. Mungu ni wa ajabu. Yes, let me just tell you this. I'm telling you this for free. And please don't ignore this. Don't ignore these words of mine, please. Ukiamua kumpatia Mungu first priority katika kila kitu ambacho unakitenda katika maishani mwako, kwa siku yako, ai bana, nakwambia utaona makubwa. Na mimi nataka kukuambia kwamba as we start a new week as from tomorrow, Naomba Mungu akuwe pamoja nawe, akutengenezee njia, akufanyie mambo yako yakuwe salama. Not only the tomorrow's week, but katika maishani mwako. Na zaidi ya yote, commit yourself unto God. Nawe utaona mambo makubwa zaidi. Utaona vile atakutendea. Utaona vile atakurushia mambo mazuri. Utaona vile atachangamsha maisha yako. You will never regret. Hautawahi regret katika maishani mwako. Mfanye Mungu awe wa kukuongoza katika kila jambo ambalo unalifanya. Usiongozwe na tamaa za dunia bana, zitakumaliza. Tamaa za dunia zitakumaliza, mambo ya dunia itakumaliza. Patia Mungu maisha yako akayaongoze, na wewe hautawahi regret.